Karibu kupitia Ako TV na hivi sasa ni kujulishe kuhusiana na taarifa iliyotokea pale nchini Kenya ambapo wasiojulikana wamevamia kituo cha redio wakiwa na bunduki. Watangazaji wa kituo kimoja huko nchini Kenya kinachofahamika kwa jina la Mwinjoyo FM kutoka pale Nakuru nchini Kenya wamejikuta kwenye wakati mgumu baada ya njemba kadhaa zilizovalia nguo nyeusi na kuziba nyuso zao kuwataka wazime matangazo na kulala chini. Baada ya maagizo hayo, walitaka watangazaji wote kueleza kama kuna mtu mwingine kwenye jengo la redio na pia kama ndani kuna mfumo wa kamera za CCTV. Video hii ambayo unaitazama hivi sasa ilirekodiwa kwa simu kutokana na kuwa mtangazaji alipokuwa akizungumza alikuwa amewasha simu yake ya mkononi akiwa yupo mtandaoni. Aidha, mamlaka ya nchi hiyo kupitia jeshi la polisi kwa kamanda wake wa Nakuru Martin Wekesa amethibitisha kuripotiwa kwa tukio hilo na kueleza kuwa tayari uchunguzi umeanza bila kuelewa taarifa zaidi kuhusu kilichotokea. Endelea kuwa pamoja na Ako TV nasi tutakujuza taarifa mbalimbali kutoka nchini Kenya. Kwa taarifa zaidi hakikisha umesubscribe, umelike pamoja na kushare taarifa zetu, na pale unapokuwa umesubscribe bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.